Sababu za washirika wetu wa maendeleo kutotoa fedha ni nyingi sana. Mojawapo kwa kweli ni yale masharti yenyewe ya kutoa fedha. Yako masharti ambayo hatukubaliani nayo na tunaendelea kuzungumza na wenzetu ili watuelewe. Ngoja nitoe tu mfano. Kwa mfano, tulikuwa tunaomba fedha kwa ajili ya kuboresha bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini moja ya sharti tuliyopewa ni kwamba ni lazima sasa TPA wajiondoe kwenye kuendesha bandari, badala yake aje mtu binafsi kuendesha bandari yetu. Hatukubali, waheshimiwa wabunge, na sisi tunafanya kwa maslahi ya taifa letu. Tumeshakuwa na uzoefu wa kutosha, lakini yako mengine ambayo pia wanatusukuma huko ambayo sio sawasawa, ni kinyume cha mila na desturi za Kitanzania na hatuwezi kuzikubali. Waheshimiwa wabunge, naomba tena kusisitiza, kanga ya kuazima ni tatizo. Lazima tuielekeze nchi yetu kujitegemea kama baba wa taifa alivyotufundisha. Limesemwa sana kuhusu sekta yetu ya kilimo. Ni kweli growth ya sekta yetu ya kilimo imekuwa hairidhishi, na nimelisema hili mara kadhaa ndani ya Bunge, lakini ni muhimu tuwe clear. Na mimi mwenyekiti, ningependa kama ingewezekana, kama ulivyosema wewe, swala hili la uchumi pengine tukapata muda kweli wa kulijadili, labda hata kwenye semina au hivi, na wabunge wakaja wakashiriki kweli kweli kwa maslahi ya taifa letu. Kwa mfano kilimo, tukisema bajeti pekee ya kilimo iongeze tutabadilisha kilimo, sio sawa sawa, sio sawa sawa. Najua Maputo Declaration inataka tupeleke 10% ya bajeti iende kwenye kilimo, lakini kilimo kinachosemwa ni nini? Wataalamu wanasema ili kilimo kiweze kufanya vizuri unahitaji pia sekta nyingine ambazo sio za kilimo nazo zifanye vizuri. Kwa hiyo kwa mfano tunapozungumzia mbolea, mbolea inazalishwa viwandani. Unapozungumzia performance ya kilimo lazima uzungumzie upitikaji wa mazao kutoka shambani, maana yake ni barabara. Unapozungumzia wataalamu wa kilimo, maana yake lazima uzungumzie sekta ya elimu. Kwa hiyo ni lazima tuwe waangalifu. Kwa hiyo si bajeti pekee ya kilimo, kuna mambo mengi ambayo ndiyo yanakwenda kuamua performance ya kilimo iweje. Sasa yako mengine ambayo ni ya msingi, bajeti yetu ya umwagiliaji ikoje? Bajeti yetu ya utaalamu ikoje? Incentives hata za kikodi kule kwenye kilimo zikoje? Lazima tuliangalie kwa upana wake ili kweli tuweze kuja na mkakati mzuri kwa ajili ya kuboresha sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yalisemwa hapa kwamba, najua naibu waziri amelisema kwamba ukuaji wa deni la taifa tumekazania zaidi kukopa ndani, kwa hiyo tuna crowd out private sector. Nisisitize tu, serikali haina maagizo maalum kwamba tulipe wadeni wetu wa nje peke yake. Nililieleza wakati natoa taarifa bungeni. Ni lazima tuwe makini sana na kuhakikisha kwamba hatuachi kulipa halafu madhara kwenye uchumi yakawa mkubwa zaidi. Kwa there is a delicate balance that we need to do, na ndicho tunachojaribu kufanya. Na madeni haya ndugu zangu, mengine tumewapeni taarifa. Madeni haya mengine tunayolipa yamekopwa toka uhuru. Kwa hiyo hilo ongezeko linaloonekana ni cumulative, sio kwamba ni kwa sababu tu imeongezeka katika awamu hii ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, yalisemwa pia kuhusu kwamba tuangalie nchi iendelee, unahitaji sound fiscal and monetary policies, revenue policies na good governance. Nafikiri niseme tena, inabidi tuwe waangalifu. Country context na specificity ni muhimu sana. Tanzania yetu ya leo sio Malaysia. Tanzania yetu ya leo wala sio Botswana, wala Korea. Kwa hiyo ni muhimu sana, na wale ambao mnasoma hivi vitabu ni ukweli pia. Kwa mfano, Dr. Mahathir Mohamad was a dictator, ndio ukweli wenyewe. Angalieni South Korea, Park Chu Hee ambaye ndiye aliibadilisha Korea alikuwa dikteta. Kwa hiyo msiseme tu kwamba good governance and stability ndiyo msingi pekee wa ukuaji wa uchumi katika taifa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe waangalifu na hili. Pato la Mtanzania linapungua, si kweli. Pato la wastani la Mtanzania mliangalie vizuri. Tumetoka kwenye dola 350 sasa tumefika dola 980. Lakini ni vizuri kuzingatia volatility ya exchange rate. Kama unatazama tu ile pato la taifa kwa shilingi halafu nagawa kwa exchange rate, kuna miaka ambayo kwa wastani exchange rate yetu imeporomoka na hivyo wastani unaonekana kushuka, lakini trend ya pato la taifa inaongezeka kwa hakika. Naibu Waziri alieleza juu ya ukusanyaji wa kodi ya majengo kuanzia mwezi wa 10 mpaka Disemba mpaka sasa zimekusanywa shilingi bilioni 4 milioni 762 laki 369 elfu na 261. Na hata baadhi ya miji ambayo inasemekana hakuna chochote, si kweli. Kwa mfano Kinondoni peke yake kwa hii miezi michache imeshakusanya shilingi bilioni 1 milioni 229 laki 821 elfu 142. Niseme Arusha milioni 462 laki 527 elfu 906. Ilala milioni 999 laki 193 elfu na 88. Na takwimu tayari zipo kwa kipindi hiki. Kwa hiyo kazi imeanza. Ilikuwa ni muhimu sana kufanya maandalizi stahiki ambayo yanagusa vitu vingi ili tuhakikishe kwamba tunakwenda sawa sawa.